Uhari gani, na ni matumaini yangu mzima kabisa. Karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tukitazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uone unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpango wa kabambe Loliondo waanikwa, kilomita 2500 kupimwa, kuwekewa matumizi bora, serikali yakanusha ng'ombe kufa Msomera, yahimiza uzalendo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Marais wastaafu Afrika kukienzi Kiswahili da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bunge latuma ujumbe wa sensa, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kunufaika mkutano wa madola, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Nape atoa maagizo sheria ya habari mitaala, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi wamuua aliyeua kwenye fumanizi, habari ni katika ukurasa wa pili. Mabosi chama cha walimu jela miezi 6, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mabeyo astaafu, Samia ateua CDF mpya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPDC yatangaza mikakati kusambaza gesi asili ya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uteuzi vigogo NEC utazamwe upya. Jaji mstaafu Damian Lubuva, mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ametoa kauli hiyo akipendekeza utaratibu mpya utakaopaswa kutumika ili kuondoa malalamiko na manunguniko yasiyoisha kuhusu taasisi hiyo. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Maombi kwa pacha hawa wakifanyiwa upasuaji, habari ni katika ukurasa wa 5. Viongozi CWT jela waacha ombwe, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi ni serikali yapokea gawio la bilioni 36 kutoka CRDB, habari katika ukurasa wa pili. Mbowe tinga kortini kesi ya kina Mdee Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Jacob Mkunda, mkuu mpya wa majeshi Tanzania. Othman ateuliwa kuwa mnadhimu mkuu kuchukua nafasi ya Kingule ambaye ameteuliwa kuwa balozi kuapishwa leo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika vigogo CWT jela, habari katika ukurasa wa 4. ACT ya mpatano Rais Samia kwa kuunganisha nchi, habari ni katika ukurasa wa 4. Matunda ya Royal Tour yashika kasi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika mkuu mpya wa majeshi huyu hapa, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika elimu ya VVU kutolewa kwa vishkwambi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bunge la ingilia michango shuleni, waziri aelezwa kurekebisha, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika saa 6 za madaktari 31 tenganisha pacha MNH, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe limeandika hukumu ya mchana hadi usiku yawapeleka jela viongozi CWT, habari inaendelea katika ukurasa wa pili.
Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chadema yaondoa kortini mapingamizi dhidi ya kina Mdee, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Huku gazeti hili likiandika Nape, wanahabari bado wanakabiliwa na matatizo, habari ni katika ukurasa wa 5. RC aagiza kukamatwa waliokula fedha mbichi, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku gazeti Nipashe likiandika dawa feki za nguvu za kiume, utoaji wa mimba za kamatwa, habari ni katika ukurasa wa 5. Katika gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele Alhamisi leo, habari za michezo na burudani limeandika Neymar aitwa Chelsea, habari katika ukurasa wa 21. Kocha mpya Simba apewa masharti, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Freeman Mbowe alivyotikiswa 2015 2022, shamba kuharibiwa, kubomolewa Bilcanas, kuwekwa gerezani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika mwekezaji Lake Oil adaiwa kupora ardhi, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Waliougua uviko 19 kupunguza nguvu za kiume, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Akina Mdee kortini tena leo, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi wa dini waeleza umuhimu kufanya sensa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Askari wanafunzi 156 kufukuzwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia amteua mkuu wa majeshi ni Jenerali Jacob John Mkunda kuapishwa leo. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yaeleza uhamaji wa wananchi Ngorongoro ulivyozingatia haki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika utafiti waanika mazingira mazuri ya biashara nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Upasuaji wa saa 6 kutenganisha mapacha walioungana Muhimbili. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya Alhamisi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni striker Simba asaini usiku, atua kimya kimya, Babra afunguka, rekodi za kafu za mbeba kocha mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mawinga wawili Yanga wamtikisa Nabi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpole abeba kiatu chake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mtibwa Prisons kucheza playoff. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili, utamu wa Jesus Arsenal. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Azam Sports Federation Cup Jumamosi fainali Yanga Sports Club vs Coastal Union saa 9 alasiri Arusha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha mpya Simba aanza na Yanga Sports Club, ashusha majembe ya maana, apewa masharti matatu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Yanga yaanza mapema maandalizi ya CAF, yatoa tamko zito, mastaa kufanyiwa vipimo da. Lakini pia gazeti hili limeandika mabosi Yanga watumia umafia kumzuia Nabi kusaini Simba, mshahara mnono wa milioni 40 watajwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Until next time, ligi kuu bara imeisha kibabe, Yanga unbeaten, Mpole abeba kiatu, biashara Mbeya Kwanza za shuka, Mtibwa Prisons kucheza playoff. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti likiandika Top 4 Bongo, hapa pana timu 4 ambazo zipo katika nafasi 4 za juu huku 4 za chini. Ipo Mbeya Kwanza iliyomaliza na alama 25, Biashara United na alama 28, Tanzania Prisons alama 29, Mtibwa alama 31. Ukisoma gazeti Sport Extra utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, lakini pia gazeti Sport Extra limeandika mbadala wa Sakho Simba atajwa ni Mgambia, bosi afunguka mazito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra lenyewe husema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Andika maoni yako hapo chini kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.